Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu anataka uongeze kwa maombi yako. Kuna kitu Mungu anataka usongeze kwa maombi yako, ndio majibu ikuje. Si kwamba majibu haiko, si kwamba uponyaji hauko, si kwamba baraka haziko, ziko, lakini kuna kitu Mungu anataka usongeze ndio akubariki. Songa.
Akamwomba Bwana akalia sana.
Akamwomba Bwana akalia sana. Watu wanamtukana, mwenzake anamtukana, anaingia kanisani anaomba, majibu haipatikani. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka aongeze kwa maombi. Alipoongeza tu hiyo kitu, pap, majibu. Songa.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi,
Akaweka nadhiri akasema, Bwana majeshi,
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako,
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto
ndipo nitakapompa Bwana mtoto huyo
siku zote za maisha yake,
siku zote za maisha yake,
wala wembe hautamfikilia kichwani mwake kamwe.
Angalia mama na baba, simama kwa miguu yako. Huyu mama alilia, hana mtoto. Wanamcheka, wanamdhihaki, wanaongea mabaya kwake. Anaingia kanisani anaomba, lakini majibu hakuna. Analia, lakini Mungu bado hajasikia bado. Wakati mwingine akawa na uchungu ndani ya moyo wake, akaingia ndani ya kanisa, akainua mikono yake akaambia, Baba, kama utanikumbuka mimi mjakazi wako na unipatie mtoto kijana. Akaweka nadhiri mbele za Bwana. Bwana akampatia mtoto kijana vile alivyoomba kwa sababu ya kuweka nadhiri. Mama, jaribu kuweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba huenda kuna kitu ambacho unaingia mahali hapo ukiomba, lakini bado hujapata majibu. Majibu yako si kwamba hayako, lakini Mungu anataka uweke nadhiri. Angalia huyu mwanamke Hana aliingia kuomba, lakini Mungu hakuwa anajibu maombi. Akasikia uchungu ndani ya moyo wake. Alipoingia ndani ya kanisa akaambia, Baba, ninaweka nadhiri mbele yako, kama Baba utanipatia mtoto kijana, uniondolee hii aibu, na mimi nitakupa huyu mtoto. Ni nini ambacho Baba anataka umpatie? Unaomba namna gani? Ni nini ambacho unaahidi Mungu? Ni nini ambacho unaahidi Mungu? Angalia, lazima uahidi Mungu maombi mengine ndio Mungu ajibu. Huyu mama walimdhihaki, wakamtukana, wakaongea mabaya.